Kupendwa na watu na wewe mwenyewe unajichukia.
Ndio.
Anza kwa kujipenda.
Mhm.
Maandiko yanasema kwamba penda wenzako jinsi ambavyo unajipenda wewe mwenyewe. Inamaanisha nini?
Mm. Mhm.
Inamaanisha wewe mwenyewe ujipende, kisha baadaye ujitumie kama kielelezo cha kupenda wengine.
Ndio. Yes. Yes.
Penda wengine jinsi ambavyo unajipenda wewe.
Yeah. Mhm.
Hivyo basi unapojipenda utaanza kufanya vitu ambavyo ni vizuri kwako wewe mwenyewe, na utakosa kuanza kutreat watu wengine vibaya.
Ndio. Mm.
Ukiona mtu ambaye anatreat watu wengine vibaya, mwenyewe hajipendi.
Mm. Mhm.
Sasa kwa sababu hajipendi, amedevelop bitterness na machungu.
Mhm.
Sasa anachukua hayo machungu, hivyo hivyo ndivyo anavyotreat watu wengine.
Yes. Mm.
As a result anazalisha nini?
Okay.
Anazalisha chuki.
Chuki.
Ningependa kushauri mwana wa Mungu hapa.
Mm.
Wacha, unajua kuna watu ambao sijui waliumbwa namna gani.
Mm.
Wanangojea tu kila kitu ni kupendwa, kufanyiwa na watu wengine.
Mhm.
Kitambo aende kwa hoteli akunywe kahawa, amepelekwa.
Mm. Mm.
Kitambo ajilipie Uber, hata kama mvua inakuja labda alipiwe Uber.
Mm.
Kitambo kujipeleka mahali kujienjoy afanyiwe.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani yeye mwenyewe anangojea tu afanywe.
Hawezi jifanyia kitu.
Anataka tu kila mtu, so nipeleke out, so nipeleke.
Yes.
Yaani wewe huwezi kujipeleka.
Mm.
Swali ya kwanza bana, nataka kukemea watu leo hapa.
Mhm.
Nani aliwaambia mwanaume aliumbwa kazi yake kukupeleka out? Who told you that? Ulitoa wapi hiyo? Ati mwanaume aliumbwa akununulie chai. Ati mwanaume, wewe pia unafanya kazi, pesa zako zinaenda wapi?
Ehe.
Yaani mwanamke hata kama anafanya kazi, pesa zake hazistahili kumsaidia chochote.
Mm. Ah, hizi ni za mwanamke, zikae tu, zikae tu.
Ni pesa za mwanaume. Hii ni tabia mbaya chwara ambayo haiko kwa maandiko. Sikia nikwambie, pesa zako ni tamu sana.
Okay. Ndio.
Nakwambia ukweli. Saa zingine dada yangu, ukiona kuna mtu anakupeleka out, take yourself out.
Mm. Mm.
Enda na ujinice.
Mm.
Jipeleke Mombasa kwa beach, lala kwa mchanga na ujienjoy, na usitaki kujua nani anakuangalia.
Mm. Mm.
Pumzika mahali pale.
Mhm.
Ukichoka toka mahali pale, enda uogelee.
Yes.
Kama unaendelea kungojea watu wakupeleke out, watu pia wameerevuka na wamekuwa wajanja sana.
Yeah, utangoja sana. Mm. Mhm.
Utangoja sana for so long.
Utangoja watume fare, hakuna fare itatumwa.
Na utadhania wanakuchukia, na kumbe hakuna mtu anakuchukia.
Eh, yes.
People are busy na maisha yao. Utangojea kutumia fare, hawatumi.
Hakuna.
Kwanza siku hizi hatutumangi fare, watu hawatumangi fare.
Mm. Unafanyaje? Ehe.
Siku hizi nimekuwa nikisoma kwa mtandao, kuna app ingine whereby unatuma pesa lakini hapokei kwanza.
Eh.
Akishafika, akishakuwa delivered, ndio sasa ya account inakuwa activated, pesa inatolewa.
Mhm.
Kwa hivyo siku hizi wanaume hawatumi fare, wanasema jilete na Uber nitalipa.
Ala. Ehe. Eh. Nitalipa.
Kwa hivyo fare haitumwi. Mpenzi, anza kujipenda wewe mwenyewe.
We, okay. So anza kujipenda. Sawa sawa. Point number 4 alafu tusele.
Point number 4.
Mm.
Anza kutreat watu vile ambavyo unataka utreatiwe.
Okay. Okay. Anza kutreat watu.
Anza kutreat watu vile unataka wakutreat.
Okay.
Maana Wagalatia 6:7 inasema usidhihakiwe, Mungu hadanganyiki.
Mm.
Chochote apandacho mwanadamu ndicho atavuna.
Mm. Alright, shikilia pale.
Amen.